Enda nao.
Kazi yangu, kazi yangu, kazi
Nyenyekea.
Nyenye
Nyenyekea,
yangu, kazi
kazi yake haitaisha, tuko
nyenyekea, nyenyekea
yangu,
watatu,
tuungane na
kazi yangu,
tuko
riziki.
jameni, kazi
Ah.
watatu jamani.
yangu, kazi yangu imeharibika.
Nini wewe? Unasikia hiyo sauti? Unasikia hiyo sauti?
Nini imefanyika?
Mzae, Magi. Magi! Magi!
Sasa nini?
Magi!
Nini mbaya?
Magi ananikujia.
Ako wapi? Ako wapi?
Magi ni ule. Amumuone.
Nini nini?
Unanikujia Mr.
Hebu enda unyamazishe mavitu zako.
Kikukufa.
Sasa mimi nyamaze, unasikia hiyo sauti wewe unaona ni nani? Wewe, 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 wewe.
Magi ni ule.
Ni nini? Mbona sisi hatuoni?
Ni kitu gani wewe utanirarulia manguo?
Magi!
Ako wapi?
Utanirarulia manguo wewe.
Ako wapi?
Magi!
Umenikuta hatuoni.
Huyu msichana, huyu mwanamke kila.
Mimi nasikia mtu analia.
Kila nini wewe mbaya na mimi wewe?
Mtu analia.
Naona Magi.
Kila kini kwani kitu gani nisumbua wewe kila?
Mtu analia. Mama mkiuana sikuwa mkiuana sikuwa.
Pengine waliuana, pengine waliua wewe shauri yako. Kila.
Eh?
Hebu unajua tumetafuta hiyo mwili.
Amos. Hmm? Lakini tunafaa kutafuta mzae.
Ai, mimi nimechoka.
Mi hata nitafurahia hiyo kitu inaweza nitoka nikiona nimemzika ama nimeona, unaona? Natamani hata kumuona tu mara ya mwisho.
Unajua hata nilikuwa nimeamua hebu kwanza nichunguze hapa mahali sitakangi
Hakuna venye unaweza jua tunaweza fanya nani Amos.
Si unajua kitu mambo kama imeshatendeka ndio sasa unajaribu kutafuta jinsi gani unaweza fanya.
Ni vyema tukae chini tujadiliane na tujue venye tunaweza fanya.
Hai. Nimechoka kwa hii msitu. Tumetafuta mwili ya Maggie.
Mi kazi hata naona ikinishinda sasa.
Sasa sijui tu ngai. Na huyu alimpeleka wapi? Huyu mwili alipeleka wapi?
Niliona ule mama wa pembe. So uende uongee naye ujue venye alifanya.
Hapana. Yule ni yeye ndiye aliua Maggie.
Sina kwambia venye ule muuaji huyo msichana huyo muuaji.
Huyo mwingine, huyo mwingine.
Mi hata ndo nataka unieleze mzae.
Huyo kikaragosti mwingine.
Ndo niliona tena huyo mwingine wa pembe ametokea.
Alikuwa
Kuja unieleze hata vizuri, nataka kuelewa hii mambo vizuri.
mi si ukae hapa kidogo tuongee.
Mimi najua hata nashangaa hii kazi nilikuja
Unajua hapana, unajua shida ilikuwa nyinyi niliwakataza hii maneno ya msitu. Nikawaambia mahali mnakaa katika msitu mjichunguze.
Si tulikuwa tu huku around.
Nyinyi naye mmekaa mazuzu, mmekaa wajinga. Mnaenda mnakaa tu kila mahali. Mnaenda tu mnakaa kila mahali. Na hamjui maadui zetu ni wengi.
Ah, ubaya yako pia ni makelele na utakangi kusikia.
Na mimi sasa unataka nifanye nini? Kama mimi kama bosi wako unataka nifanye nini?
Hata hiyo siku ni makelele yako, ulitupiganga makelele.
Unaona? Makelele gani?
Wewe ndio ulianza hizo nusu.
Mimi lazima nikasirike kwa sababu ni kazi yangu ni wewe unataka mshahara, unataka ulipiwe nyumba, unataka pesa zitoke wapi kama mnaharibu?
Tunafaa tunaachana cha uzuri. Kwanza utanilipia rent ya last month.
Sasa kukulipia na Maggie sasa hayuko, na Maggie ndio mlikuwa mnafanya naye. Sasa unataka mimi nifanye nini na wakati Maggie hayuko?
Si ndio ulizoa mama wa pembe na yeye ndiye anajua mali Magi yako.
Nani kila. When I'm talking you have to understand what I'm talking.
Pia sikianga mtu.
Unajua wewe nyinyi mlikuwa mnafanya nini ndio Maggie akutwe? Na Maggie ndio my source ya pesa mingi. Mtoto wake ndio nilitoa sacrifice. Hizi nguvu niko nazo.
Kwani mimi ndo sisaidii?
Unaona? Alafu wewe ulikuja nikakwambia msaidiane naye kazi. Umemwacha ameuawa. Wewe umekuja, wewe una nguvu gani ya kunisaidia?
Ningeenda niuliwe pia mimi.
Na kuuliza wewe uko na nguvu gani ya kunitumikia?
Basi mimi niambie ni venye hao watu wanafaa kufanyiwa.
Unaona?
Huo si mtu wa kumpiga. Kama tulienda kumguza hivi tunatetemeshwa.
Mimi nilikuwa nasikia naitwa robot. Robot kwani robot ana nguvu za
Mimi ndo nataka unieleze hao watu si watu wa kawaida mzee. Ama pia uliingianga kwa hizo mambo. Mimi najua tangu siku hizi mimi nikiwa na Kinyambizi tu kuwa hivi.
Wewe.
Ati mambo sijui nini nini.
Wewe mnamjua Kinyambizi vizuri wewe.
Wewe inakaa ulitembea tembea.
Sio mimi nimetembea na Kinyambizi muda mrefu. Tumewahi fanya na Kinyambizi kazi. Na muelewa Kinyambizi si mtu mambo yake ya hapa karibu. Kinyambizi mambo zake ni za Uganda.
Lakini sikuwa napitia kama haya.
Alitengenezewa Uganda na zile nguvu za Kongo.
Sikuwa napitia kama haya. Huku najionea mara mtu wa pembe, mwingine tunaenda kumguza na tutetemesha. Nieleze.
Sasa nataka uniambie.
Basi nijue natembeanga na kina nani.
Sasa nataka nikuelezee katika maoni yako.
Uniondokee nifanye kazi peke yangu kwa sababu no, because now you are, wewe huwezi fanya kazi na uoga hii yote na maswali mingi ambayo haina
Sasa nikuache na ulishanitoa huko kwa Basi pia mimi nipeleke mahali basi naweza pewa hata mimi.
Wewe unataka urudi kwa niaba ya Magi, unataka uwe kama Magi.
Siwezi kuwa Sikatai.
Magi was my wife. I loved her hata kama ingawaje tulikuwa tumekosana.
Sasa tumwamushe afanye kazi.
Tulikuwa tumekosana. Wewe mlifanya Magi akakufa na wewe ndio ulifanya mkae huko kwa msitu.
Hebu nielezee nini hapana.
Alafu unaanza kuniambia ati mimi nakuleta kwa vitu zile hujawahi jua.
Mimi sijaiona hii.
Wakati uliingia kwa hii kazi lazima utii masharti yake na njia zake zote zile unatuma unafaa ufanye. Lakini ukianza kunipatia masharti ya wewe vile unataka
Lakini kazi pia na makelele haibambi mzae. Hiyo makelele kelele yako mimi hapana.
Utanifanya hata unaweza nifanya hata utanaweza nifanya nirudi mahali nilikuwa, kwa sababu kama tutafanya kazi na wewe namna hii ni kama tunabisha ati ni kama wewe ndio umeniajiri kazi.
Hiyo ndio ilifanya hata tukapatana mimi. Kuja pole basi. Come pole, kuja tuongee.
Eh? Eh?
Pole mzae, hata ukinivuta kazi ndapata wapi kazi ingine?
Hmm?
We.
Yeah.
Hebu tuongee, haina shida.
Eh, watu wanasikilizana lakini
Lakini pia usinipigange makelele, ni correct vizuri. Sasa unajua una mfanyikazi mwingine isipokuwa mimi.
Sasa ulitaka Magi akufe?
Utanipigia makelele? Mimi naweza kubali rafiki yangu.
Ulikuwa unataka Magi akufe ndio kuja Eh?
Pia mimi ningeenda nikufe. Si ushukuru hata mmoja alikufa mwingine akabaki. Si mzae. Amos.
Mimi hmm?
Sasa tutafanyaje na Magi?
Lazima tutafute hiyo mwili kwa sababu ule mama wa pembe akipata hizo nguvu, akipata mwili wa Magi na sikiliza,
Nataka unipatie everything detail to detail. Huyo mama wa pembe anaitangwa
Huyo mama wa pembe anaitwangwa Madam Lucy.
Madam Lucy.
Na Madam Lucy usiona akicheka na wewe ufikirie ni mtu mzuri. Huyo mambo zake najua. Tulifanyanga naye kazi kitambo, nilikuwanga mfanyikazi wake wa mkono.
Si ndio nakwambia mzae, kuna venye unajua mambo na nikichongevu kwanza sitokea sisi tunamtaja taja alafu
Eh? Unajua hizi nguvu zao zina sasa ndio mimi nakuelezea. Huyo Madam Lucy tulikuwa tunafanya na yeye. Mimi nikafika mahali nikaona kazi yake siwe, kwa sababu alikuwa mtu wa mambo mingi, alafu anataka mimi niwe tu nikimfanyia kazi na hali yangu hataki kuangalia.
Huwezi.
Unaona?
Oh, kwa hivyo ulishaikuwa mfanyikazi wake?
Yes, ndio sababu mimi niliwachana naye
Ndio maana mnajuana na yeye.
na ndio naona ni adui wangu saa ingine, na saa ingine kikiwaka, na saa ingine kikiwaka naendanga kumsaidia kwa sababu pia siwezi kumwachilia.
Oh. Eh. Eh. Na ule mbaba, unakumbuka ule mbaba ule ama hebu nielezee, kuna ule mtu ashaitutokelezea tena ile siku tukiwa ule
Mbaba gani? Mbaba gani? Ule
Na ni mgani? Ndio nakwambia unafaa kuniambia hizi vitu in details.
Hawa watu
Na huyo mwenye aliua Magi, huyo ni nani? Unajua huyo mimi sijaimuona, huyo mama Pembe nilimuona hiyo siku na hiyo
si walisema, si ulikuwa unasikia anaitwa robot.
guy.
Huku unasikia jina akiitwa robot, robot.
Robot huyo madam Lucy.
Huyo mama huyo aliwa Madam Lucy, Magi. Huyo anaitwa robot.
Ama hata si ni robot zako?
Sasa huyo mama vile alikuwa ameadresiwa kwamba auwe watu wa na nyinyi kwa bahati mbaya na uzembe yenyu katika hii msitu mkapatikana mmekaa mahali mmedua mkashikwa.
Eh?
Ndio huyo sasa madam eh?
Lakini unajua hiyo na huyo naye hatungeweza kubishana.
Tena ni wewe tena.
Wewe hapana, mimi ni
Tena we
Tena ni wewe.
mfanyikazi tu.
Riziki.
Unafanya nini na yeye?
Riziki.
Wewe mzae supangange mabibi zako wachange kutuambia kila saa tunakunyang'anya.
Riziki, Riziki. Sasa nini Riziki unatokeanga tu hata kama Riziki.
Wewe unakumbuka rafiki yako alichukua bwanangu?
Wewe hapana.
Unakumbuka rafiki yako alichukua bwanangu?
Hey, wewe Riziki.
Unakumbuka kweli?
Hapana.
Ako wapi?
Magi ndiye alikuwa kitombi, mimi simjui.
Ako wapi? Niambie ako wapi?
Alishafariki.
Alishafariki?
Eh.
Wewe bibi yako mdogo alikufa na uniambii?
Sasa ningekwambiaje na alikufa kwa njia ambayo mimi sielewi, hata huyu ndiye alinielezea, alikuja kunielezea kama na hema. Ati Mimi sijamtoa.
Ama wewe ndio ulimtoa sacrifice? Mimi usijaribu kunitoa sacrifice mimi.
Riziki, wewe nilikwambia mimi na wewe hatutawahi fanyana mabaya.
Na wewe mbona rafiki yako alichukua bwanangu na
Unaona?
Hapana.
Eh?
uniambii?
Hapana, mimi sikuwa najua, hata mimi nimefanya tu kuingizwa hii kazi. Hata nimemjulia tu huku huku tukifanya kazi. Mimi ni mfanyikazi tu. Huyu ni wako rasmi, sisi mtaki.
Sasa kama rafiki yako alikufa wewe ndio unataka kutake over.
Hapana, sisi tuko tu, hata tuko ulikuwa unapata tukijadiliana.
Magi, Riziki.
Hapana we.
Na mbona mnafanya nini hapo kwa msitu nyinyi peke
Hapana.
Riziki, Riziki, huyu ni mfanyikazi.
yenu?
Huyu hana mimi nakuuliza wewe ukiona mfanyikazi, kila mfanyikazi unafanya naye kila kitu.
Mfanyikazi kwani haiwezi ingia sababu ni mfanyikazi? Wewe najua tabia zako. Kuzaazaa kuzaazaa. Yaani ulichukua kitu yako ukaweka hapa, kazi ni kuzaazaa.
Hata
Tena unataka kuzaa na huyu?
mimi nina mimba.
Si unapeana?
Mimi na mimba napeana, si ule mwenye kuzaa nadhani mwanamke, mimi si mwenye kuzaa.
Na si ni wewe unapeana?
Na wenye kubeba ndio wanapeana watoto, si mimi.
Wewe usiniletee wewe.
Riziki nakupenda.
Nakujua tabia zako.
Riziki, I love you.
Sitaki kupendwa na wewe.
Mzae.
I love you.
Unapenda nani?
Amos.
Mimi sitaki wewe kila wewe
Sitaki story zako. Wewe
Mimi nataka kumwambia naenda malizane.
uendi. Eh?
Unaenda wapi?
Kila
Hapana, sitaki kuingilia mambo yenu nianze
Malizeni kitu mlikuwa mtaka kufanya.
kila uendi.
kujishuku.
Malizeni kitu mlikuwa mnataka kufanya.
Sasa
Malizeni hapa.
Tulikuwa tunajadiliana mambo tu
sikiliza.
Hapana.
yetu ya kazi.
Tunajadiliana maneno ya Magi.
Magimbu gani tena?
Magi aliuawa. Eh? Na ule inaitwa Robot. Mwanamke mwingine anaitwa Robot. Ule alikuwa amechukuliwa mtoto wake.
Mzae
Unanielewa?
Amos.
Eh?
Hauhusiani na lolote na Magi.
Mbona unatetemeka?
Mimi nilikuwa na Magi hiyo siku akiuliwa.
Aliuliwa na wapi?
Tulikuwa kwa kichaka.
Kwa mkikulana, si ndio?
Mwelezee, mwelezea ele, angalia, sikia maneno ya kukulana.
Mkikulana, si ndio?
Kwani mimi nilikuwa hapo?
No, kwa nini msifanyie kazi ingine
Hapana.
Mimi nilikuwa hapo.
mahali pazuri?
Riziki, mbona una fabricate maneno? Mimi sikukuwa hapo, walikuwa na huyu, si walikuwa wawili?
Ni mbona mnapenda kichaka? Mbona mnapenda kichaka? Mbona mnapenda kichaka?
Na wewe mbona uko hapo kwa kichaka?
Tena mko najua unapatikana hapa.
Na wewe mbona umekuja kwa kichaka? Eh, si sasa wewe ni wa kichaka kama mimi.
Ni wewe nimekuja kutafuta.
Kwani nini unaongelea mimi?
Hatukuwa tunafanya chochote mbaya.
Eh?
Tulikuwa tumeenda tu ile ziara yetu na Magi, tukapatwa na mama mwingine hapa
Wewe mzee, kuja hapa, niko na kesi na wewe.
Mambo maneno gani uko na mimi na kesi?
Wewe kuja hapa, niko na story na wewe.
Huyu anakuelezea story vile iko, ndio pengine upunguze hizo hasira zako.
Ah, basi kuja. Ah, basi rudi, nimenyamaza.
Eh?
Kuja umwambie wewe mwenyewe basi aelewe.
Rudi.
Mimi ni mfanyikazi tu, usinibebe kwa ubaya.
Huyo ni mfanyikazi, hata hakuna chochote tunafanya na yeye.
Kama wewe ni mfanyikazi tu, acha niongee na huyu.
Kwani unafikiria mtu unaweza kwani unaweza anika mwanamke kwa jua watu wakuone?
Ama mimi niwaache muongee mdili na mambo
Eh?
Usituache
yenu.
Hapana, huendi mahali.
huko hapa peke.
Mimi nataka tujue pahali mwili ya Magi iko. Na huyo mama wa pembe akipata hiyo mwili ataongezeka maradufu na sisi kazi yetu itaisha.
Si mimi ndo nitauliwa next.
Sasa wewe ndio utapata. Sasa ndio nataka njia ya na ndio Riziki, badala ya kuja tuunge mkono, tung'ang'ane vile tutatafuta mwili wake turudishe hizo nguvu.
Guys. Hii hapana, mimi sitaki kuwa next.
Yeye anakuja maneno sijui nini kitombi kitombi, si hiyo vitu gani ya nini sasa?
Basi nimejiunga na nyinyi basi. Basi nimejiunga na nyinyi tufanye kazi pamoja.
Eh?
Nimejiunga na nyinyi.
Na si kwanza mtu anaingia, si mtu anaingia na
Mzae kubali. Mzae kubali tuingie ndo tufanye kazi.
Tufanye kazi pamoja.
Eh?
Mimi sitaki
Mmenikubali?
Unaona?
kukufa, mimi sitaki.
Mmenikubali?
Wewe ni mke wangu. Huyu ndio mfanyikazi wetu.
Bali nimekubali tufanye kazi pamoja sasa.
Nimechoka.
Nimekubali. Mmenikaribisha.
Tukubali wewe chukua hiyo nafasi mzae, unasikia tunataka kwa
Riziki, utafanya kazi kwa condition. Wewe hautafanya kazi kama huyu.
Sikatai.
Wewe tutafaa tuandamane na wewe hapa kwa hapa, kwa sababu kuna vitu common things ambazo tunaelewana na wewe.
Ni sawa.
Huyu naye awekwe kwa mpango zake za kikazi, kwa sababu mwenzake ameaga, na pia nilikuwa nimekwambia mtoto wake ndio nilifanya sacrifice ndio nipate hizi nguvu za kufanya hizi mambo nafanya, na hii hali yote tuko nayo ya maisha yetu kama saa hii ni huyo mtoto. Na vile ameaga, na nimesikia kama kuna pahali nimeishiwa nguvu kidogo.
Ni sawa. Nguvu. Sawa.
alikuwa na a room in your heart, mtu sema hivyo.
Sawa. Sawa, sasa mimi nilikuwa nataka hivyo. Unaona huyo mtoto aliniachia mmoja?
Yeah.
Huyo mtoto ni mgonjwa kabisa na inakaa huyo mwenye uko naye anamnyonya damu ama anamkula. Unajua tu mambo yetu ya Chira.
Mi hizi mambo ndio sitakangi kusikia.
Chira inakula huyo mtoto. So nilikuwa naomba tufanye kazi pamoja tuokoe yule mtoto alibaki.
Mapepo damu. Hapana.
Okoa mtoto wako mwenye alibaki ni mtoto wako. Hakuna mtu mwingine atamuokoa, ni wewe utamuokoa.
Ninakuuliza maneno ya Chira inatokea wapi?
So ule mtoto ako huku na pande hii na ule mwingine ni matwins.
Ama wewe unahanya ndio mtoto apate.
Sisi ni wewe ndio unahanya.
Mimi sikujangi kwako na huyo mtoto.
Sina kupatanga msitu hapa na wanawake.
Mimi sikujangi kwako.
Basi ni wewe ulileta hiyo ugonjwa.
Kwani mimi uliniona kwako? Mimi nahanya na naenda huko kwangu, sikujangi kwako.
Chira inakuanga alale alafu akuje kwako.
Chira inakwanga wewe unahanya.
Hapana, hata
Eh, si ndio na mimi siendangi.
Sasa muishi pamoja we.
asitembee nje.
Eh, hatuishi pamoja.
Ah, wewe usiniletee na wewe
Usiekelee bosi wangu,
Eh.
pia. Na nimetaka kutaka kufanya kazi na nyinyi mmeshaleta
usiekelee bosi wangu.
Mimi siendangi kwake, ndio sababu naona nakuja kutafuta huyu mtoto mwingine niko naye.
midomo.
Na mimi sijawahi muuliza mtoto wake.
Inafaa uniletee mtoto wakae na mwenzake.
Wewe leta huyo mtoto mimi nitamfanyia.
Si unajua hao ni mapacha.
Leta huyo mtoto mimi nitafanyia sacrifice. Najua vile nitamfanya.
Sacrifice tena.
Eh, najua vile
Mtoto
Si kama
nitafanya.
wangu.
anasumbua auliwe akufe mara moja.
Eh.
Mtoto wangu akufe.
Mimi
Si
Nyinyi mko kitu
sitamuua,
ndio tupate
moja.
sitamuua, nitamfanyia sacrifice.
nguvu. Si tupate nguvu.
Eh.
Hata kama nataka kufanya na nyinyi kazi, nyinyi kuna venye mnajuana, kuna venye mko hivi.
We, mi lakini we hapana. We.
Tena unaruka na venye unamsupport.
Hapana, sitakubali kuingilie mzae.
Huyu mama. Sasa huyu mama mara midomo mbili, mara hivi, mara hivi.
Mimi nitakubali uingililie nani?
Ah ah.
Ah.
Yeah.
Bosi yangu.
Ah.
We sasa sijamaliza kuongea.
Weka, mimi sitaki maneno yenu.
Kuja mzae.
Mnanisumbua, mnanisumbua, mimi sitaki.
Mzae.
Mzee umeweka nini huku ndani?
Eh? Eh?
Amos, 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 kuja tuongee.
Rudi hapa tuongee.
Unajua Magi ameenda. Isipoka mimi na wewe tutaweza kweli? Hatutaweza. Na ule mjamaa mwingine kizibo, si unaona ngata tokiangi saa zingine.
Si ndio maana nataka tushikane watatu.
Si tushikane na ukuje
Yeye sasa
Lakini ubaya ni huyu kuniwekelea maneno ambati Chira, Chira, Chira,
tuongee. Riziki.
Imeisha, imeisha basi.
Chira iko nimetokea wapi?
Imeisha basi.
Tulia basi watu waongee.
Mimi nimeona akiwa mgonjwa nikadhani ni Chira. Basi si Chira, ni nini? Ni ugonjwa gani hiyo basi?
Mumchinjie ng'ombe basi, kama damu inaitisha damu.
Ama ni wewe unamnyonya unaitisha damu?
Damu
Riziki.
Ni wewe unamnyonya?
inaitisha damu.
Riziki, mimi sinyonyi mtoto. Mimi ile kitu nafanya, hata ule mtoto niko naye saa hii, ninamfunza kazi. Na tumewahi fanya naye kazi kadhaa. Sijawahi ona hiyo maneno ya Chira unasema. Na mtoto wangu ako very healthy na hata uliniambia amerevuka kuliko ule mwingine. Kwani wewe ulipeleka mtoto wangu, mtoto wako, mtoto wetu kwa njia gani?
Anahara ama anafanya nini?
Ama ulimpeleka kwa nguvu zako?
Anakonda, anaendelea kukonda.
Sasa kikonda mimi ndio namkondesha. Mimi sijamkondesha, pengine wewe ndio unajua kile unafanya na huyo mtoto.
Haumlishi? Haumlishi?
Sasa Amos, nilikuwa nataka hivi.
Unataka nini?
Nilikuwa nataka unisaidie kupata watoto watatu.
Mimi kile nitasema sikutakii watoto, leta mtoto mimi nimtengeneze akuwe sawa.
Ule namleta, lakini nataka unipe wengine watatu.
Watoto watatu wa nini?
Sasa watatu unataka wa nini?
Nataka kufanya sacrifice.
Mimi nifanye ama wewe?
We mimi sitaki tena.
Mimi sasa tunawaki pamoja.
Sasa unataka sasa unataka nini kwangu sasa?
Ona,
Si uende utafute watoto.
nikishafanya sacrifice tutajiongeza nguvu.
Riziki, wacha nikwambie kitu kimoja.
Tunakunywa damu. Mi sikunywi.
Tunakunywa sisi wote alafu tunakuwa kimoja.
Mimi sitaki kuingia kwa hiyo mambo.
Nakwambia Riziki. Riziki, nielewe.
Kwa nini?
Mimi ni wa ground.
Riziki nielewe.
Nasikia watu wa ground kutafuta watoto.
Wewe rudi hapa. Sasa tujamaliza.
Mambo ya kunywa damu.
Mbona unarumba rumba kama mwanamke? Eh? Sisi ndo tunafaa kurumba rumba ama wewe?
Mimi ni kazi yangu imeharibika. Ndio unaniona hali yangu iko mbaya.
Ama mi niende. Mi najua nimechoka.
Magi hayuko.
Hapana.
Magi hayuko na Magi ndiye alikuwa my best
Your best Kitombi, si ndio?
right hand ya kazi yangu.
Mbona uko na hasira nani alikufa?
Ati best Tom.
Eh? Best Kitombi, si ndio? Una miss bibi yako, si ndio? Nataka tufanye kazi ukinitajia Magi tena hapa. Kama umemmiss enda kaburini mulale huko na yeye.
Unajua yeye ndiye alikuwa ananifanyia kazi mzuri.
Eh, najua ndiye alikuwa anakubebea vizuri, si ndio?
Wewe si wewe ulikuwa umeniondokea.
Wewe, wewe, wewe.
Si wewe ulikuwa umeniondokea ukaniwacha hizo miaka zote.
Hajazikwa, enda kwa maiti huko.
Nikichukua huyu mtoto akiwa mdogo, wewe ulijua nilimchukuaje?
Hajazikwa, enda.
Boss, boss, boss,
Sikatai ilikuwa na nguvu.
Yes, na hizo miaka zote zile tumekaa.
boss, boss.
Mimi hautanistua bana.
Ni hivyo.
Sikunyamazisha hii
Imeshatosha.
Ai,
kimwanamke.
Imeshatosha.
hautanistua na kauti ya wenda wazimu.
Nimemheshimu.
Imeshatosha boss.
Ai.
Nimemheshimu lakini amezidi.
Hata kama
Nimezidi nini? Mimi kusema nataka watoto watatu.
Ah, wewe chana stori zako. Mimi hata naweza waondokea mfanye kile mnataka.
Utuondokee na nimesema nitajiunga na nyinyi.
What will you do to me? Mimi sitaki ujinga.
Ai.
Mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga.
sasa hivi ndo tutafanyanga kazi.
Sasa sikia, huyu nimemwambia
Hivi ndo tutakuwa
Ah, mimi sitaki maneno yako.
vizuri tufanye kazi
tukifanya
Mimi
pamoja.
kazi.
Si nimekubali tufanye kazi. Nimemwambia nataka watoto watatu.
Mzee, kuja tujue venye tutapata hiyo mwili tukisaidiana hapa na Riziki.
Jamani.
Huyu anakuja na ujanja, wewe usikii?
Na tupate nguvu na hatutaweza
Ujanja gani?
Anakuja na ujanja, wewe uelewe usikii vile naongea?
kushindwa.
Anasema tumpatie watoto watatu. Si aende atafute hao watoto.
Mzae, huo mama mapembe umeniambia naitwa Madam
Hapana.
Hapana, mimi siwezi kubali.
Lucy na wengine wengineo tutawezana nao tukiwa wawili.
Hatuwezi, lazima tushikane watatu.
Itabidi tumejiungana na Riziki.
Na naenda wapi tena?
Nafikiria kazi yangu, kazi yangu, kazi yangu,
Shuka chini. Humble mzae, na ukuje uongee na Riziki.
Kwa mpole, mimi nimesema unisaidie tu watoto watatu, tushikane pamoja tufanye kazi.
kazi yangu imeharibika.
Si ati watoto watatu naenda nao.
Kazi yangu, kazi yangu, kazi
Nyenyekea.
Nyenye
Nyenyekea,
yangu, kazi
kazi yake haitaisha, tuko
nyenyekea, nyenyekea,
yangu,
watatu.
tuungane na
kazi yangu
Tuko
Riziki.
jameni, kazi yangu, kazi yangu imeharibika.
watatu. Jamani. Nini wewe? Unasikia hiyo sauti? Unasikia hiyo sauti?
Nini inafanyika?
Mzae, Magi. Magi! Magi!
Sasa nini
Magi!
Nini mbaya?
Magi ananikujia.
Ako wapi? Ako wapi?
Magi nione. Ama muone.
Hii nini?
Unanikujia, mimi sitaki kukufa.
Hebu enda unyamazishe mabibi zako.
sasa? Mimi nyamaze, unasikia hiyo sauti wewe unaona ni nani? Wewe, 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 wewe.
Magi ndio.
Ni nini? Mbona mtu hatuoni?
Ni kitu gani wewe utanirarulia manguo?
Ule Magi.
Ako wapi?
Utanirarulia manguo wewe.
Ako wapi? Amenishika hatuoni.
Huyu msichana, huyu mwanamke kila.
Mimi nasikia mtu analia.
Kila nini wewe mbaya na mimi wewe?
Mtu analia.
Kila kitu kwani kitu gani nisumbua wewe kila?
Mtu analia. Mimi mkiuana sikuwa niachane.
Pengine waliuana, pengine waliua wewe shauri yako.
Mkiuana sikuwa. Mkiuana sikuwa niachane. Hebu shika ule mwenye mliua na yeye. Ako wapi? Mimi sioni kitu.
Tuende utafute huyo robot muende mfanye vile mlifanya naye.
Mapi.
Hapa.
Ai.
Hapa. Hapa.
Ndio.
Hapa. Hii ni sinema.
Wewe Amos, vitu gani unalia huko kwa msitu?
Amos.
Wewe unasikia? Ziki.
Eh.
Maneno ya hawa watu wachana nayo. Wachana nayo. Wachana hiyo story.
Wewe usikii sauti yoyote wewe?
Lazima niende kwa miungu zangu.
Wewe msichana, wewe achana na mimi.
Sikiliza. Wewe.
Utaniangusha. Ah, utaniangusha mimi sikuwa na nyinyi mkiuana. Hebu niache ndo niondoke. Niondoke mimi niondoke.
Mimi hapa.
Niondoke.
Hapa sasa ni kujipanga.
Niondoke mkiuana sikuwa.
Hapa si mahali pazuri sasa pa kukaa.
Hebu msaidiane na huyu bibi yako mwingine.
Nimsaidiane nini?
Huyu si bibi yangu Riziki, kila sana kukataza wewe
Kwa nini unalia?
Magi!
usikii maneno yangu.
Amos, ndio Magi.
Magi eh?
Ndio yule. Ako pale.
Amerudi.
Ako wapi?
Amumuri.
Amerudi.
Ndio yule pale.
Amerudi yako.
Ai pale.
Ako wapi penye mimi hata sioni?
Ah! Enda.
Hebu enda umtafute, mimi sioni hata mtu.
Enda mwambie aende.
Magi! Magi!
Eh, enda utafute bibi yako.
Magi! Magi!
Eh.
Hapa. Ndio huyo.
Wapenzi.
Hapo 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 ndio amesimama, nimemgonga na hiyo
Ako wapi jamani? Ako wapi?
Kwani eh?
mti. Hapa. Ndio huyo.
Piga piga kelele Magi. Magi ako wapi? Eh?
Kwani na kwa mwenda wazimu alikuwa hapa.
Wapi?
Sidanganyi.
Hebu enda utafute bibi yako mkufi.
Haki ya Mungu alikuwa hapa.
Enda utafute mkufi.
Riziki yaki.
Hiyo kitu inauma.
Riziki.
Unaniacha huko na watoto nakuja kulala na watu msituni.
Riziki. Riziki.
Kwani Magi anataka nimfuate?
Enda utafute mkufi.
Miziki.
Tena mtafute wakufi huko.
Eh? Eh? Huyu Magi anaitwa Magi.
Mzai. Ona. I swear alikuwa hapa.
Magi! Magi!
Alikuwa wapi?
Hapa. Hapa.
Sasa mbona hatujaona kitu?
Na mbona mimi si tunasikia, tulikuwa tunasikia tu sauti
Kwani mimi ni mwenda wazimu?
Tunasikia kitu inalia.
na hatuoni mtu mwenyewe.
Haki najua Kenya nasema, najua Kenya nasema, walai nimeona Magi hapa, nimeona Magi hapa hapa.
Wapi? Hebu enda uangalie penye anasema hapo.
No, Riziki, Riziki, itabidi nirudi maskani yangu nijitengeneze.
Mimi sioni kitu.
Ndio nikuje kuona hii mambo inaendelea hapa.
Ujitengeneze tena.
Mimi najua vile nafanyanga mambo zangu.
Sasa ufanye sasa utafanyaje hiyo story yangu ya watoto watatu?
Hapana, mimi hata naogopa.
Ngojea wewe, ngojea kwanza tufanye jambo
Si nikufuate?
Hata mimi usiniache.
moja baada ya ingine. Wewe unataka watoto, Magi ndio huyu tunamtafuta, ndio huyu anahangaika hapa.
Hawa watoto watatusaidia.
Si tutengeneze mambo kwanza iwe vizuri, ndio sasa tufanye shughuli zile, ndio tukue sawa.
Watasaidia kufukuza hizi mapepo.
Lakini sasa mimi nitabebaje kila kitu kwa mkono? Huyu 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 huyu.
Haki wewe.
Itasaidia,
Nitafanyaje mimi peke yangu?
Enda utafute hiyo mwili
itasaidia.
Eh?
ndio hii kitu
Eh?
Itasaidia kufukuza hizi
mimi nini?
Eh?
mapepo. Hawa watoto watasaidia.
Eh? Eh?
Nilikwambiaje nikiona hiyo mwili labda ndio labda hiyo spirit itanitafuta.
Eh?
Kwani mwili yenyewe iko wapi?
Wewe usiniache.
Eh?
Usiniache
Ah,
Hawa watu.
mimi.
nyinyi mkiua si kukua, hebu achana na mimi.
Hapana. Ui, itanitokelezea tena.
Mkiua nilikuwa. Mkiua nilikuwa.
Ui, tunaenda na wewe.
Eh? Nilikuwa mkiua. Tunaenda naye wapi?
Si tumekuwa timu moja.
Hebu mkiua si kuwa. Ah ah, usinipake nani madamu zenu za uuaji.
Sasa mnataka nitokeleze tena.
Mkiua si kuwa na nyinyi. Hebu shika huyu, shika huyu mkitaka muingie huko ndani.
Sitaki kukuwa. Nimesema.
Shikaneni mkitaka muingie.
Riziki, Riziki, kila.
Mimi huyu nishamzoea.
Wacha tufanye hivi. Kwa sababu Magi bado nataka hiyo spirit yake. Nataka hiyo spirit yake. Na sitaki ipotee kwa sababu ule Madam Lucy akipata hiyo mwili mambo imeisha.
Tutafute hiyo mwili ndio spirit
Hiyo mwili ndio mimi nataka tutafute.
Lucy huyo wa mapembe.
itaanza kunisumbua.
Ule tu
Twende.
Sasa nakwambia utafute watoto watatu
alikutusumbua wakati ule.
Twende.
tujikinge.
Twende.
Ndio mimi
Mimi naenda, mimi naenda, mimi
Hapana,
si ndio mimi nauliza.
naogopa. Mimi naogopa.
tuko pamoja. Hiyo shetani,
Anaweza rudi
Sikiza.
sikia, usikuwe na wasiwasi.
tena.
Hao watoto watatu tutakunywa damu na hiyo spirit itaenda. Na wahakikishia huyu ndiye hataki kusikia mambo yangu.
Hadi mimi.
Hapana, ile kitu unaniambia ndio mimi nashindwa. Nitafanyaje kazi ya huyu, nifanye kazi ya Magi na yako pia unataka watoto watatu.
Sitaweza hata kulala. Kai.
Tutangulie yangu.
Watoto watatu si maembe ninaenda kununua soko. Watoto watatu lazima nitafute jinsi watakuja ndio tusaidiane hiyo shughuli. Na kama unaniambia watoto watatu, huyu Magi ndio huyu anasikika, Magi ndio huyu amekuja, hatumuoni.
Twendeni. Ah, twendeni. Mimi sitaki kuona tena huyo mtu
Tulia kidogo.
Lazima niende kuvaa nguvu zangu za kawaida ndio nionane na hizi mizimu.
Sasa tufanye nini?
Twende uvae nguvu isinikujie tena.
Tutangulie gani? Tutangulie ya Magi, tutangulie ya huyu ama tutangulie yangu?
Hapana, kwanza tuone hizo nguvu, mwili ya Magi ndio nataka kwanza.
Mwili yake iko
Magi, twende, mimi sitaki Magi anitokeleze tena.
Sikia, ngoja. Riziki, wacha huyu nimsindikize. Nimsindikize kwanza nirudi tuongee. Wacha hebu tuende, hebu wewe nyamaza hapo, narudi.
Unampeleka wapi?
Narudi kwanza tuongee hiyo maneno ya watoto.
Unanifikisha hadi kwa nyumba, usiniache.
Nakufikisha, tangulia. Pana sumbua mimi.
Najua mnaenda kufanya mambo yenu, mimi si mjinga bana.
Na huyu mwanamke.
Mimi si mjinga.
Huyu mwanamke shida yake ni.
Enda ukimaliza urudi.
Twende unipeleke home.
Ndio mfanye
Twende unipeleke
Si
mkimaliza mrudi.
home.
enda enda enda, tuko na wewe.
Huyu mwanaume anafikiria mimi ni mjinga, si ndio?
Hakuna mtu atakutisha kwa hii msitu. Hakuna mtu atakutisha.
Enda ufanye. Hatuacha nimsindikishe. Tangu lini mwanaume akapeleka msichana jui? Na wasikia?
Kila pitia hapa, pitia
Na
Naogopa,
hapo.
wasikia tu.
naogopa.
Kila pitia hiyo njia.
Malaya wewe.
Hebu enda, hebu enda.
Nibebe.
Nakuja.
Beba neni kabisa, lala chini umbebe kabisa.
Wewe Riziki, Riziki.
Malaya nyinyi. Enda ubebwe. Acha kunishika na mkono nimeshika vitu chafu. Unataka kushika naye mkono nimeshika vitu.
Wewe
Enda urudi umalize kazi.
nakuuliza, kichwa yako iko mzuri?
Mzuri tena sana.
Wewe uko sawa kabisa? Hebu fanya hivi, hebu fanya hivi.
Kabisa tena sana. Na niko poa.
Usikie kama kuna kitu kwa akili yako.
Wewe akili yako ndio mbaya.
Wewe hii kichwa yako ni kama iko tupu.
Umenianza?
Unataka nifanye nini?
Umenianza?
Si wewe ni mke wangu?
Haingekuwa nataka usaidizi wako. Hey, acha tu ninyamaze.
Sasa eleza vile ulikuwa unataka kuniambia sasa. Wacha huyu ameenda. Huyu ameenda shughuli za. Nimemtuma aende pale tunakutanianga shughuli za kikazi. Aende angalie hizo vitu vile ziko.
Lakini uko sure ni kazi mnafanya?
Yes. Ni kazi tu.
Hakuna mambo ingine?
Kwani wakati nilikuwa na wewe tukiishi na wewe tuzae hawa watoto wawili. Kwani huku kunajua kazi ile mimi nafanya?
Ah, tuachane nayo.
Na nyumba ile ulikuwa unaishi, chakula ile ulikuwa unakula nilikuwa natoa kwa hii kazi.
Tuachane nayo basi.
Eh?
Nilikuwa nataka tutafuta watoto watatu.
Tutoe sacrifice ya watoto watatu. Unajua hiyo nguvu ni yangu mimi na wewe. Unajua sasa tunataka turudi pamoja tuoane.
Yaani hatukuwa wakati tulikuwa tumezaa na wewe watoto hatukuwa tuko mke na bwana.
Lakini tulikuwa tumebreak.
Tulikuwa tumebreak. Kubreak sio kuonyesha kwamba huko kwa siku na mtoto mmoja. Na mimi niko na mtoto mwingine.
Sasa ndio
Tulibreak namna gani na baba bado uko na mtoto wangu na mimi bado niko na mtoto wangu.
Kwani wasichana ngapi wamezaa na waishi na mabwana zao?
Wewe acha na wewe ongeanga kama mtu ambaye uko na akili. Wewe unanisumbua mara huku na huku unanisumbua.
Tulia, tulia basi, tulia. Sasa unajua wewe ndio bwanangu, sijapata bwana mwingine. Ni wewe tu.
Alafu unakuja kuniharibia sifa mbele ya watu.
Hapana,
Unaniambia tuende tulale na mwanamke kwa msitu.
Hiyo story imeisha.
Ati mimi nimekuja nikushika na uchafu. Uchafu gani mimi nakushika na?
Imeisha, nilikuwa nafikiria mambo yangu lakini sasa mambo imeisha. Acha tuongee kifamilia sasa, iko hivi bwanangu. Tafuta watoto watatu.
Hebu tukae hapo, mimi nimechoka. Mimi hata nimekanyaga hii msitu nimechoka. Hebu nieleze vile unataka. Hebu niambie vile unataka.
Nilikuwa nataka tutafute hao watoto watatu. Tuwaue. Hiyo nguvu inaenda kusaidia mimi na wewe.
Unawaua?
Eh.
Kuua, unajua maana ya kuua?
Kwani Amos, haujaua mtu hapa kwa msitu?
Unajua maana ya kuua wewe? Unajua maana ya kuua? Unajua maana ya kuua? Kuna maana ya kuua na kuna kutoa kafara.
Kutoa kafara sasa.
Hizo ni vitu mbili tofauti.
Nakupenda jua unajua maneno.
Hawa si kuku tunaenda kuua ndio tukule nyama yao. Ni kafara tunaenda kutoa kwa ajili ya damu yao. Ili tufanyie shughuli zetu. Kwani nini ingine?
Ni hivyo sasa.
Sasa kile kitu ambacho sasa wacha nione vile nitapanga.
Twende na wewe.
Sisi tuko tu hapa, si tuko na wewe. Si yule ameenda tayari.
Yes, twende tutafute sasa.
Unajua
tunaweza hata kinao. Watoto ni wengi wenye wanatembea wenye machokoro amezaa na wana nguvu ya kuwalea. Hao ndio tunaweza chukua.
Unafikiria ni kazi rahisi tu?
Hao ndio tunarandaranda kwa njia tunabembeleza na maandazi.
Unafikiria ni rahisi tu kuwabembeleza na maandazi? Wewe umebembeleza wangapi tangu kuja hapa?
Sijaanza kutafuta basi. Basi tuende uone.
Na Si ungejaribu hiyo ya mandazi uone kama wanakuja na hiyo style unafikiria.
Basi
watakula mandazi yako na lakini hawatakuja mahali unataka.
Na chips.
Unaona chips. Watakula chips zako lakini hutawaleta mahali unataka.
Wewe ndio hujui kubembeleza watoto.
Wewe ndio hujui.
Unampea chips unamwambia twende nikupee soda.
Mimi ile kazi.
Twende.
Sasa kile tutafanya.
Twende kwako.
Wacha tufikirie.
Twende kwako.
Hapana, kwanza sasa tukai na wewe.
Kwani unimiss?
Hapana, kukumisi hapana.
Kwani hujanikawia?
Hebu niondokee mama.
Nikuondokee kitu ulikuwa unakula tena ikuondokee.